Nikashtuka mpaka nikasimama kutoka kwenye benchi nililokuwa nimekaa. Mjomba akanishika mkono akaniambia, Balimi, tulia, kaa chini. Akanivuta mkono wangu kunikalisha nikae kwenye benchi. Moyoni nikajiuliza, mke wangu Sofia, kwa aina ya maisha tuliyoishi, kumbe alikuwa ananisaliti. Nikajiambia tena, bora angenisaliti tu, lakini sio kunisaliti na baba yake wa kambo. Nikajiuliza sasa, katika wanaume wote hao, kwa nini yule mzee? Nikajiambia, kwani Sofia si anajua kuwa yule ni mume wa mama yake? Kiukweli nikawa kama nimestack hivi, siamini nilichokisikia. Nikawa natafakari bila kupata jibu. Nikamwambia Mama Subi, wewe na baba yake Sofia wa kambo mna muda gani kwenye mahusiano? Na kwa nini unamtaja kama mumeo wakati ni mchepuko wako? Mama Subi akasema, jamani, mimi nadhani kubwa mliokuwa mnalihitaji mmeshalipata. Mlikuwa mnataka kumjua mwanaume ninayetembea naye ambaye mkeo alikuwa anatembea naye. Mimi naomba niende, kwa sababu hilo nimeshawaeleza. Mimi nikamwambia bado hujamaliza, nataka kujua baadhi ya vitu na hakuna wa kunijuza zaidi yako. Nimekuuliza una muda gani na yule mzee na kwa nini umekuwa ukitutambulisha kama mumeo? Mama Subi akasema, mume wangu ananisubiri jamani. Mjomba akamwambia Mama Subi, mumeo tumeshamueleza kuwa tuna mazungumzo na wewe, kwa hiyo anajua kama upo hapa tunazungumza. Nikuombe tujibu maswali tunayokuuliza bila kupoteza muda ili uende kwa mumeo. Utakapofika huko kwa mumeo, atakapokuuliza tulikuwa tunazungumza nini, wewe mwenyewe ndio utajua unamuongopea vipi. Mimi nikamwambia Mama Subi, kuna mengi sana nataka kuyajua. Ubaya ni kwamba kwenye hili jambo upo wewe na Sofia. Sasa Sofia kwa hali yake hawezi kunieleza chochote. Kwa hiyo wewe ndio utatakiwa kunieleza kila ninalotaka kujua. Mama Subi akasema, mzee Zindo ni mume wangu wa ndoa. Nikajikuta nimemkatisha Mama Subi kwa swali. Nikamuuliza, na Baba Subi ni nani sasa? Mama Subi akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, kuna maisha huwa tunaishi lakini sio maisha yetu. Nisikilizeni jamani, kuna vitu sioni kama kuna haja sana ya nyinyi kuvijua, ila jueni tu kuwa mzee Zindo ni mume wangu wa ndoa na Baba Subi ni mume wangu. Mimi nikamuuliza, kama umemfanyia Sofia ulichomfanyia sababu anatembea na mume wako, kwa nini hujamfanyia mama yake Sofia ambaye yeye ni mke wa mzee Zindo, tena wanaishi wote, sababu na yeye anatembea na mumeo? Mama Subi akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, ndiyo maana nasema sio kila kitu niwaeleze. Mimi naomba niwaeleze yanayohusiana na hili jambo tu. Nikamwambia Mama Subi, unadhani nitakuelewa? Naomba unisikilize. Ukiona nauliza haya maswali ninayokuuliza ni sababu sikuelewi kabisa. Kila nikiunganisha matukio hayaingii akilini. Mjomba akasema kumwambia Mama Subi, Mama Subi, hebu fupisha hichi kikao. Hata kama wewe ungekuwa ndio Balimi, ungemwelewa kweli kwa haya maelezo unayotupa? Nikamwambia Mama Subi, mimi nataka kujua kivipi mzee Zindo anakuwa mume wako wa ndoa, wakati huo huo Baba Subi naye anakuwa ni mume wako wa ndoa. Lakini pia kwa nini umemfanyia Sofia ulichomfanyia kwa kutembea na mumeo mzee Zindo, halafu hujamfanyia chochote mama yake Sofia ambaye naye ni mke wa mumeo na ndiye anayeishi naye? Mama Subi akasema, Baba Subi, mimi sio mume wangu wa ndoa. Ndoa kati yangu na Baba Subi ni ndoa ya kikazi tu. Kiuhalisia kila mtu ana ndoa yake. Mimi nina ndoa yangu na Baba Subi ana ndoa yake. Ndio maana nikasema kuna vitu sio vya kuwaeleza, lakini kwa kuwa mmetaka niwaeleze, sawa. Iko hivi, kutokana na mazingira haya ya mimi kuwa na ndoa ya kikazi na Baba Subi, ikapelekea mume wangu mzee Zindo aoe ili na yeye awe kwenye ndoa, na kutokana na umri wake ilimbidi aoe mwanamke anayeendana naye kiumri. Ndio alipomuoa mama yake Sofia. Kwa hiyo mama Sofia ni mke mwenzangu ambaye nimeridhia aolewe na mume wangu. Tuna tofauti zetu nyingi tu, lakini nimemridhia. Ila Sofia kutembea na mume wangu ni ushenzi wake wa kukosa adabu. Nilimweleza kuwa nitamweleza mama yake kuhusu yeye kutembea na baba yake wa kambo, lakini aliniambia nimweleze tu, haogopi chochote kwa sababu wao ndio kizazi cha mbuzi, hawana shida. Baba anakula mwana, mwana anakula mama, kaka anakula dada. Alikuwa ananijibu maneno ya kejeli sana, maneno ya kejeli na jeuri kubwa. Mimi nikamkatisha Mama Subi, nikamuuliza kwa nini hukumweleza mama yake Sofia kuwa Sofia anatembea na baba yake wa kambo. Mama Subi akasema mimi na Mama Sofia ni chui na paka. Hata ningemweleza kuhusu hilo angeona tu kuwa namzushia binti yake au nimelenga tu kuwakosanisha yeye na binti yake. Nikaona njia sahihi ni kushughulika naye kwa utaratibu anaostahili kushughulikiwa, sababu kama kumweleza Sofia, nilitafuta kila namna nzuri ya kumweleza, lakini hakunielewa. Nikamuuliza Mama Subi, kwa hiyo ni kweli kuwa wewe ndiye uliyemfanyia mke wangu uchawi mpaka akawa vile alivyo? Mama Subi akasema ndiyo, yeye alianza, mimi nimemaliza. Mara nyingi kwenye maisha anayeanza huwa haonekani, lakini anayemaliza ndio anaonekana. Nikamwambia Mama Subi, mke wangu amenikosea sana, amenikosea mno kwa aina ya maisha tuliyokuwa tunaishi. Ndoa yetu ilikuwa ni ndoa ya mfano kwa kila kijana mwenzetu aliyetujua. Mimi na mke wangu kwa kipindi chote tulichoishi, sikuwahi kuhisi hata siku moja kuwa mke wangu anaweza kuwa na mwanaume mwingine. Sikuwahi kuona hata punje ya dalili au ishara yoyote ile ya usaliti usoni kwa mke wangu. Lakini kumbe alikuwa ananisaliti, tena ananisaliti na baba yake wa kambo.
Mwanamke yoyote mwenye uwezo wa kushea mwanaume na mama yake wa kumzaa, huyo ni shetani au ni mbuzi kama alivyokuwa akikwambia. Kiukweli ndoa yangu na Sofia itakuwa ndiyo imefika ukomo, lakini sioni raha ndoa yangu iishe hivi hivi tu. Sioni raha. Yaani mimi kumwacha Sofia awe chizi, abaki na uchizi wake, halafu mimi niendelee na maisha yangu, ilikuwa ni jambo linalojitosheleza kumfanyia Sofia kama malipo ya hiki Sofia alichonifanyia. Lakini kiukweli nafsi yangu haitoridhika. Nafsi yangu haitoona kuwa nimemwadhibu Sofia, sababu nikifanya hivyo na kumwacha kama alivyo, yeye hatojua hali aliyonayo pale, hajitambui. Mama Subi, mimi naomba unisaidie jambo moja. Nisaidie tuweze kumponyesha Sofia apone, halafu ndiyo nimwache. Nitakapofanya hivyo ataumia, na hivyo ndio itakuwa adhabu nzuri kwake kwa hiki alichonifanyia. Sofia amenifanyia kitu kibaya sana sana. Nikashindwa kuendelea kuongea, nikawa nalia. Mjomba akawa ananipiga begani huku akiniambia, Balimi, wewe mwanaume usilie, kikubwa umeshajua ukweli, usilie. Nikainua uso wangu nikamwangalia Mama Subi. Mama Subi akaniambia kwa kile nilichomfanya Sofia, kupona inawezekana, lakini sijui. Mjomba akamuuliza hujui nini? Mama Subi akakaa kimya. Mimi nikamwambia Mama Subi, nipo tayari kugharamika kwa namna yoyote ile ili Sofia apone. Nataka akipona ndio nimweleze ukweli, ajue nimejua kila kitu, halafu ndio nimwache ndoa ife. Nisaidie tafadhali. Mama Subi akasema tatizo kukusaidia ili Sofia apone kutasababisha watu wote walijue hili jambo, sababu mkeo hawezi kupona mpaka mimi, mama yake na baba yake wa kambo mzee Zindo tukutane pamoja. Bila hivyo hawezi kupona. Mimi nikamwambia potelea mbali, acha tukutane tu, shida yangu Sofia apone. Nilipomaliza kusema vile tu, nikasikia kelele za sauti ya mke wangu akilia kwa nguvu, huku akisema nakufa, nakufa. Nikamwambia mjomba, hebu twende mara moja tukamwangalie huyo. Mimi na mjomba tukasimama, tukapiga hatua kuelekea ndani kwa mjomba kwenda kumwangalia Sofia. Kuingia tukamkuta Sofia amekaa kwenye kochi. Alipotuona tu akaanza kucheka, akawa anacheka kwa nguvu, anacheka huku anatuangalia. Mimi nikamwambia mjomba, alinishtua sana huyu, hebu turudi zetu tukaendelee na mazungumzo. Wakati namwambia mjomba vile, ghafla tukasikia sauti za wanawake wakijibizana kwa mbali. Moja kati ya ile sauti nikawa naifananisha na sauti ya mama mkwe wangu, mama yake Sofia. Nikapiga hatua haraka kutoka nje. Kutoka nikamkuta mama mkwe wangu na mama Subi wameshikana. Ikabidi mimi na mjomba tuwaamue.
Mjomba akaniambia hebu tuwaingize ndani wote wawili. Baada ya mjomba kusema vile tu, Baba Subi akafungua mlango akatoka chumbani kwake. Alipotoka akakuta mimi nimemshika mama mkwe wangu na mjomba amemshika mama Subi. Tunatembea nao kuwaingiza ndani kwa mjomba. Baba Subi alipoona vile hakufanya chochote, akawa kama hajaona kitu vile. Akageuka na kurudi zake ndani chumbani kwake. Mimi moyoni nikajiambia kweli ndoa yao hawa ni ndoa ya kazi. Basi tulipoingia nao mule ndani kwa mjomba, mke wangu alipomuona mama Subi akaanza kupiga kelele, akawa anapiga vigelegele, akawa anataka kuinuka alipokaa kumfuata mama Subi. Akawa anafanya vile huku anapiga vigelegele mfululizo. Mama mkwe wangu alipoona vile akaanza kumwambia mama Subi, mwanga mkubwa wewe, umeona mwanangu anakufuata, umeona anajua kuwa wewe ndio mchawi wake, mwanga mkubwa wewe, nakuambiaje mwanangu utamponyesha, yaani huyu utamponyesha. Mimi nikamwambia mama mkwe wangu, mama subiri kidogo. Mama mkwe wangu akaniambia, na wewe kaa utulie, tena utulie kabisa, utulie nakwambia. Moyoni nikajiambia, he, kwani mimi nimefanya nini tena jamani? Basi nikawa nimetulia. Mjomba wangu akasema, jamani, hebu tulieni, kaeni kimya kwanza, sisi sote ni watu wazima, haina haja ya kupigiana makelele, hebu tulieni tuzungumze. Mama Subi akawa anamuangalia mama mkwe wangu huku anatikisa kichwa kusikitika. Mama mkwe wangu akamwambia mama Subi, unanisikitikia? Unanisikitikia nini mimi wewe? Mama Subi akawa anaendelea kusikitika. Mimi nikamgeukia mama mkwe wangu nikamuuliza, mama, kwani wewe shida yako si mwanao apone au? Mama mkwe akaniambia, ingekuwa sio shida yangu hiyo nisingefika hapa. Nilishakwambia huyu mimi ni mwanangu, nitafanya chochote kile kuhakikisha hadhuriki kama ambavyo nimekuwa nikifanya miaka yote hiyo. Nikamwambia mama, basi sasa kama ni hivyo, hapa mke wangu anaweza kupona, lakini kwa sharti moja. Mama mkwe wangu kwa hasira akauliza sharti gani? Mimi nikataka kuongea, lakini kabla sijazungumza chochote, Mama Subi akaniwahi, akaniambia, usiongee chochote tafadhali. Mimi nikamwambia Mama Subi, nahitaji Sofia apone. Nimeshakwambia kwa gharama yoyote ile, ninachohitaji Sofia apone. Mama mkwe wangu akasema, oh, okay. Kwa hiyo mmeshazungumza eh? Mmezungumza kumbe. Haya, hebu nieleze hilo sharti ambalo linahitajika ili mtoto wangu apone. Nikamwambia mama, ili mama Ndago apone ni lazima baba mzee Zindo awepo hapa. Kuna mazungumzo lazima tuyazungumze. Mama mkwe wangu akaanza kucheka huku anatikisa kichwa kusikitika. Kisha akaniambia, baba, nilikwambia hili jambo la mkeo niachie mimi, nitahangaika nalo. Ona sasa, wewe umejiona mjanja, umeenda kuhangaika Umelihangaikia wewe mwenyewe. Mwanangu, hii dunia ione tu kama unavyoiona, lakini ukiiona hii dunia kwa moyo na sio kwa macho kama unavyoiona, nadhani utaheshimu kila kauli unayoelezwa na mkubwa. Najua mmeshaongea sana na huyu mwanamke hapa. Najua amewaeleza mambo yote kuhusu mwanangu, lakini sijui kama amewaeleza kuhusu yeye na mumewe anayeishi naye hapa. Kwanza mumewe anayeishi naye hapa yupo? Mjomba akajibu kwa kusema hayupo. Mama mkwe wangu akaniambia, Baba Ndago, una kiherehere sana, na kiherehere chako kitakuumbua wewe mwenyewe. Kwa hali ilivyokuwa na jinsi mama mkwe wangu alivyokuwa ananiambia kuwa nina kiherehere, nikakasirika sana. Nikamwambia mama mkwe, mama, mimi kufuatilia kuhusu mke wangu unaniambia nina kiherehere? Mama, Sofia ni mke wangu, tena mke wangu wa ndoa. Ni lazima nimfuatilie, ni lazima niwe na wivu naye. Huyu ni mke wangu wa ndoa. Lakini hata hivyo, ni ufuatiliaji wangu ndio umeweza kugundua vitu ambavyo hata wewe mwenyewe vimekudhuru, lakini huvijui. Mama mkwe wangu akacheka sana huku akitikisa kichwa. Akaniambia, Baba Ndago, hujui unachokisema. Najua huyu mwanamke atakuwa ameshawaeleza kila kitu. Sasa nisikilizeni. Yote aliyowaeleza huyu mwanamke ni kweli, hakuna uongo hata mmoja. Na yeye kwa akili yake alikuwa anajua kuwa mimi sijui kinachoendelea, kama jinsi wewe Baba Ndago unavyodhani kuwa mimi sijui kinachoendelea. Baba Ndago, ndio maana nilikuambia jambo la Sofia niachie mimi, nitalishughulikia. Haya, umeona sasa? Ni kweli mkeo alikuwa akitembea na baba yake wa kambo, Mzee Zindo, na mimi nilikuwa nalijua hilo. Na mkeo alifanya hivyo sababu yako wewe. Sofia alianza kutembea na baba yake wa kambo kabla hata hujamuoa, wakati ndio kwanza mnaanza mahusiano yenu. Kama unakumbuka, mlikuwa kila mnapokutana jogoo wako alikuwa hapandi mtungi. Ulikuwa umefanyiwa uchawi na mwanamke uliyekuwa naye kabla ya Sofia. Sofia hakutaka kukueleza. Alilishughulikia sana hilo jambo kwa wataalamu, lakini alielezwa wazi, huwezi kupona tatizo lile. Kwa kuwa Sofia alikupenda sana, alihangaika kuhakikisha anapata dawa ya lile tatizo, na ndiyo akaambiwa dawa ya tatizo ulilonalo ni yeye kutembea na mwanaume mmoja na mama yake mzazi. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.